All right, so those are just some of the top stories that we have for you this morning. Let's begin our coverage. And the Independent Electoral and Boundaries Commission has warned that it might suspend campaigns in Eldoret town after 5 people were injured when two Uasin Gishu governor candidates' supporters clashed on Friday night. Now, supporters of Uasin Gishu Governor Jackson Mandago on the Jubilee ticket and the independent candidates Bundotich Buzeki's followers fought near Silverline Hotel. Both candidates have denied the claims that their respective campaign teams planned the attack. The hotel also distanced itself from the clashes. Uasin Gishu returning officer Winston Nyonje said Buzeki and Mandago may be barred from the August poll if guilty of planning the violence.
Yote kwa yote, hawa vijana walitupa mawe. Mimi najua wanatumika vibaya, na mimi nataka niwaombe siku moja wakuje watembelee Buzeki ili niweze kuwapatia mawaidha nikiwa kijana mwenzao, niwafungue akili ili waone tae ole tae, alafu pia wapone kuliko wazidi kutupa mawe.
We are committed to ensure we have peaceful elections in 2017. And we want to urge all our supporters everywhere in this country as politicians that they should stop or not participate in acts of hooliganism or violence. A peaceful nation is a nation that is progressive.
All right, so that is in one of the developing stories that we have for you this morning. For right now, we want to link up with my colleague Elvis Kosgei joining us from Eldoret. Elvis, thank you very much for joining us. Now, we understand, of course, that IEBC has sent out a warning to both Buzeki and Mandago, but do we know if they have already initiated any investigations and what would happen if any of them is found guilty?
Okay. Many thanks, Betty, there in studio. And before that, I'm just standing at the exact place. This is Silverline Hotel, where the ugly incident took place on Friday night. And just as you can see, we have residents of Uasin Gishu, and indeed we have some of the supporters of both Buzeki and Mandago at this particular place. Remember the ugly incident, it is alleged that more than 5 people were injured on the Friday evening. And with me, I have residents here just to paint us a picture of what happened na ni kwa nini hasa hii hoteli imehusishwa na vurugu. Hii si mara ya kwanza.
Hii hoteli ya Silverline ni business ya mtu binafsi, na hiyo mtu hataki siasa, aendange siasa. Sisi wenyewe watu wengi ya Buzeki na sisi tunakula lunch hapa Silverline. Iko mtu anaitwa Jemei Kirongo, tunakulanga pamoja. Lakini last week ilikuwa mbaya sana. Watu wa Buzeki mwenyewe walikuja kavamia hii hoteli. Hatujui lengo yao ilikuwa nini. Sisi watu wa Mandago tumesema amani kwa kila kitu. Hakuna mtu siku tumepiga watu wa Buzeki. Lakini siku hiyo tulishangaa wanakuja na mawe na kulinga Silverline. Na Silverline chakula yake ni tamu. Hata watu wote nakuja. Every MD nakuja kukula hapa. Kila mtu, kila mtu. So mimi nasema tu hiyo ilikuwa mbaya. Buzeki mwenyewe must come out na kueleza sisi kwa nini yeye ameamua namna hiyo na kukanya watu wake. Hiyo ni mbaya kabisa.
Okay.
Thank you.
Labda kuna madai wanasema kwamba kuna watu wamelipwa kula chakula cha bure ili wakae tu hapa na kungoja msafara na waweze kutupa mawe.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo na ni uongo mtupu. Ukifika hapo kwa kaunta, watu wako na marisiti zao, kila mtu analipa chakula yake. Hakuna siku mtu anapatiwa chakula ya bure. Ya pili, siku hiyo on Friday, Buzeki mwenyewe alikuja akapitia soko, kufika kwa roundabout ya Korosiot. Akaambia watu tuenda hapo, tunataka kukula supper Silverline. Little did we know kwamba kumbe hiyo supper kumbe ilikuwa ni mawe. Hatukujua. Na kuna ushahidi ya kwamba walirokota mawe kutoka Huruma na wakakuja naye mpaka roundabout. Na wakaanza kuja kupiga watu hapa Silverline. Ya pili, Silverline ni mahali ambapo watu wanakula na wanaenda. Jambo la tatu, hakuna kitu hata ilifanyika hata kwa Silverline. Ilifanyika huko roundabout. Lakini kila kitu ikifanyika hapa karibu na Silverline wanasema ni Silverline. Ya tatu, hakuna mtu ambapo anakuja hapo Silverline anakula na kukaa bure. Ya nne, hakuna kitu ambayo inaitwa Silverline Street. Ukiangalia hata kwa kaunti hakuna mahali ambapo inaitwa Silverline Street. Silverline, Flamingo, Delicious, Highway yote ni hoteli ya mtu.
Isipokuwa tu around hapo watu wengi wanapenda kukaa hapo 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 nje. Lakini hakuna kitu wanafanyanga kwa Silver Line. Silver Line ni hoteli ambao kila mtu anakula na kutoka nje. Kila mtu anakula na kutoka nje na kwenda zake. Ya mwisho, hakuna mtu ambapo anakula hapa Silver Line alafu anaambiwa fanya fujo. Hakuna, maana tuko na serikali, tuko na NSIS, tuko na polisi. Mbona hawajajua hiyo kwamba kuna watu ambao wanakula na wanapiga watu? In fact, hapa ni watu ambao wanapenda amani na hakuna mtu ambao anafanya kitu mbaya hapa Silver Line. Ni wapenda amani na ni watu ambao wanapenda maneno mzuri. Hakuna siku wanafanya kitu mbaya. Hata ukikuja mwenyewe mchana utakuta watu wa Silver Line wanapenda amani kabisa na wanaongea vitu mzuri mzuri. That is why wabunge wanakula hapa. That is why DC anakula hapa. That is why hata county commissioner anachukua nyama yake hapa. Kwa hivyo ni watu wa amani.
Mwisho kabisa, wewe kama mkazi utahakikisha unafanya nini ili kuhakikisha kwamba kuna amani? Manake joto la kisiasa limeendelea kupanda.
Asante. Kwa majina ni Bwana Sosen Ruto, mkazi wa Aba na mfanyabiashara. Kwanza jenye ningetaka nisi watu wa eneo hili ni kwamba tutumishe amani katika wakati wa siasa kama huu. Pili ni kwamba chenye kilitendeka juzi Friday ni kitu chenye tunashutumu kwa hali kwa dhulma, kwa hali na mali chenye ilifanyika hapa. Hiyo ilikuwa kitu kama retaliation because hapa awali hoteli ya Silverline imevamiwa. Ilikuwa kitu karibu saa 4 hivi au ilikuwa saa 3 imevamiwa, lakini wakazi ambao wako sehemu hii ni kwamba Silverline sio kwamba ni mahala ambapo watu wa Mandago wanakaa peke yao, sio hivyo. Silverline ni hoteli chenye inalisha kila mtu na tuko na mahoteli mingi. Kwa hivyo ningetaka nisi aswa watu ambao wanataka kutuletea uhasama katika Eldoret kwamba hatutakubali maneno kama hayo. Sisi ni wapenda amani, tunataka amani itumishwe wakati huu mpaka wakati wa kupiga kura. Hiyo itakuwa lengo letu nzuri, na kwa kila mtu tunataka tumsihi Bwana Buzeki hata naye aangalie, aambie watu wake kwamba kusikue na vitu kama hiyo, na kila mtu mwenye anawania kiti yoyote ile, tafadhali tutumishe amani. Tutasitisha amani katika mji wa Eldoret. Leo katika magazeti ya leo ya Nation wamesema kwamba watu wa imams wamesema kwamba ati tunahofia Eldoret kutakuwa na fujo. Hatutakuwa na fujo Eldoret. Kila mtu aelewe hivyo, hakuna fujo Eldoret. Eldoret ni amani. Asante.
Mwisho kabisa, malizia, muda wetu umeisha.
Yes. Sasa tunataka tushtumu ile jambo jenye ilitokea siku hiyo kwa kuwa hatungependa wafuasi wa Buzeki watembee wakiokotanga mawe, ndio wakifika mahali fulani ati penye ngome ya watu wa Mandago wamekaa, wanaanza kutumia mawe kuwawinda hao watu. We don't want such things. Tunataka amani. Inji hii, county hii yetu ya Uasin Gishu hii, tuko na tribes 42 na tumekaa na hizo tribes kwa amani kila wakati, na hatungependa Buzeki alete maneno ya ukabila hapa, na tunataka IEBC. Hii tunataka IEBC watuambie kwa nini Buzeki anafanya campaign usiku mpaka saa 1:40 anaendelea kufanya campaign, anazunguka usiku usiku. Kwa nini asishikwe? Wapi ajia ashike huyu mtu?
Many thanks, Betty. You've heard from section of Uasin Gishu County residents. And indeed, I talked to the county commissioner, Mr. Hassan, and he said that they are investigating the matter and whether the two of the gubernatorial candidates will be found involved. Then the IEBC returning officer, Mr. Jackton Nyonje, said that they will suspend the gubernatorial campaign in this region.